Naam, habari za asubuhi, habari za wakati mtazamaji wa Othman Michael Online TV. Mimi ni ripota Ngule Alhabibi Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto. Niko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael hapa, na kilichonileta hapa ni mara tu baada ya kusambaa kwa video yake ile alokuwa akitumia cheni zile kama Mchina, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa mapokeo yake, akiwa ameangalia hivi, akiwa ameangalia hivi. Lakini niko hapa na mchambuzi wangu Heri Mpinga Shari, mtoto wa mantilie mboga saba zote za majani. Heri, ile video uliona?
No, ile video bwana, kwanza niliona kwa uhalisia wake, kwa maana ya wakati anacheza zile tulikuwa sanjari pale pale maeneo ya pale pale, lakini pia niliona ilivyochafuka mitandaoni. Kila mtu, watu walioposti wameandika caption zao, lakini wale wapokeaji, kwa maana wale audience wetu ambao tunawategemea, walaji wale, wameangalia na kila mtu ameongea lake, chanya na hasi pia ipo. Unaona, kuna walioongea chanya kwamba mashehe ndio wanatakiwa wawe hivi sasa. Unaona, mashehe hawatakiwi kwamba wawe kinyonge. Mashehe kwa sababu wewe shehe basi Qur'ani ipo kichwani basi kwa sababu unakimbia.
Kwa sababu wewe shekhe, basi wewe ni Qur'ani tu ipo kichwani, mtu akikutishia kidogo na
Hapana, mashehe tunatakiwa tuwe na gadi yetu sisi wenyewe, na ndio maana shehe yeye amechagua mchezo wake maalum ni ule wa kuchezea cheni ambao sio kawaida kwamba kwa Tanzania hii au kwa Afrika yetu hii kwamba watu wengi wanafanya ushehe kufanya vile, na ndio maana wengi ni surprise kuona kabisa kwamba kumbe Sheikh Othman Michael sio Qur'ani tu, sio dua tu, sio adhkari tu, ni mtu shehe ambaye mpaka huko kwenye michezo ni mwepesi, na sisi wote tulikuwa tunaambatana naye tukiona tukashika zile cheni mpaka tunaogopa, kwa sababu hatuwezi kufanya lolote lile ambalo yeye analifanya vile kwa kuchezea zile cheni ambazo anachezea, kwa sababu ukikosea kidogo tu ujue zimekubamiza na zimekutoa ngozi zile, ukikosea kidogo tu.
shekhe kufanya Heri. Unajua mimi nilifanya naye interview, mimi nilikuwa na director Vasha, tulikuwa tuko pamoja na nilipata bahati hata ya kuishika ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nadhani kuna swali Vasha aliniuliza akaniambia, mzee Mungia unaweza kuichezea? Yaani nilijaribu kidogo tu nikajigonga kwenye kisogo changu.
Ndio. Ni maana nakwambia ukikosea kidogo
Nikamwambia hii siwezi. Lakini mbali na mambo ambayo yalishangaza watu, zile cheni ziko mbili.
Ndio.
Kwanza yeye aliweza kuzichezea zote mbili, alafu baadaye akatupa moja akabaki na moja.
Ndio.
Ulilionaje tukio hili la kuchezea zote mbili alafu kwa sababu kuna kipindi fulani mpaka niliona nyinyi mnakimbia sasa.
Ndio. Unajua siku zote tunasema penye nia pana njia. Ndio maana shekhe kila analolifanya yeye mwenyewe kwa nia yake ya dhati, basi Allah pia anamshushia karama yake, Allah anamshushia kwamba baraka zake, kwamba hili hapa utafanikiwa, fanya hivi, fanya hivi. Na ndio maana ule mchezo mimi kwa sababu ni muoga vitu vile. Unajua mimi kwetu sisi tuko watano kwetu. Wanne wote wanajua kuendesha gari, mimi peke yangu sijui kuendesha. Kusema sio gari, kuendesha chochote cha moto.
Lakini sio hata kupiga honi.
Sababu si muoga.
Kupiga honi sio unajua.
Honi nafahamu, mimi si mwana pipi pale mbele. Honi nafahamu. Lakini mimi mwenyewe siwezi, kwa sababu sijatia ile nia kwamba eti nifanye kitu fulani kwa maana muoga. Kwa hiyo shehe yeye kama yeye amesema kabisa kuna mchezo mimi nautaka ni ucheze, na ameamua kuucheza na ameuweza, na ndo hule. Lakini waliongea hasi sasa, watu waliongea hasi, shehe umekosea, mashehe hatakiwi tu hivyo. Wengine wanasema mashehe wa Kitanzania bwana, wengine wakaenda mbali zaidi kumkumbuka yule shehe wa Zanzibar aliongea zile ile lugha yake ya kusema mashehe wa bara, sijui nini, anajua mwenyewe alichokizungumza. Kwa hiyo kila mtu amekuwa amezungumza ya kwake, lakini yote kwa yote shehe hajafanya vibaya, kwa sababu tunaambiwa hata kipindi hicho manabii wetu pia walikuwa wanajigadi katika zile vita, katika yale mapigano ya zamani, kupitia wale manabii walikuwa wanajigadi, na ndio maana shekhe kila anachokifanya basi mitume imeshafanya, yeye anawaiga wao. Kila anachokifanya shekhe basi ujue viongozi wetu wa dini wameshafanya, na hichi ambacho alichokifanya si kibaya hata kidogo.
Hiki ambacho amekifanya si kibaya hata kidogo. Huyu hapa Sheikh Othman Michael mwenyewe anazungumzaje tukio hili la kuonyesha ufundi wa kuchezea cheni pale nyumbani kwake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cheni zile zinaitwa Kichina Nunchaku. Nunchaku. Wenyewe katika artist ya mashurati husema Tai Chi Shun Shin Sao Song Sun Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwan Su Presi. Hizi ni baadhi ya lugha za Chinese. Ukisema ushu, ushu maana yake utamaduni wa Kichina. Kama vitu niho kama greetings, salam. Na kila mchezo una salamu zake. Kama hiyo salamu nilokupa hapo inachanganya Tai Chi Chuan pamoja na Shaolin Shi. Ndio wanasema Tai Chi Shun Shin Sao Song Sun Shaolin Shi Chinese Kung Fu. Cheni zile shekhe ni sehemu ya mazoezi, wala hazina ubaya.
Legend mkubwa Jet Li, Bruce Lee alicheza zile, na Jet Li pia alicheza, lakini Jet Li alicheza za miguu mitatu.
Ukisema miguu mitatu unamaanisha nini?
Yani
Kwa asozijua zile.
vile virungu sema ziko hapo, haziko mbali, ningekuonesha ungenielewa zaidi, lakini namaanisha kwamba ziko za virungu viwili na ziko za virungu vitatu.
Ndio.
Ni kwamba Bruce Lee alicheza zile za virungu viwili, lakini alicheza cheni mbili. Ile pia ni silaha, lakini silaha ile si kama panga. Ni silaha ina nguvu sana, lakini hakikatan mpaka uwe una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuijua. Lakini mbali ya kuwa ni silaha, ni mazoezi, inatoa jasho na inakusababisha uheme, na ni mchezo kama unavyoona, kurusha ringi, kuruka matairi, kuruka kamba. Na sisi tumeambiwa alimu auladakum arba'ata khisal, wafundisheni watoto wenu mambo manne. Cha kwanza kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, pamoja na ahadithi, wa sibaha, na kuswimu, kuogelea, wa rimaya. Rimaya ni kurembea mikuki, rimaya ni judo, rimaya ni kung fu, rimaya ni boxer, ni michezo ya sarakasi. Kwa hiyo ni sehemu ya dini. Sasa ile michezo yenyewe ndani yake ndo yamo yalokuwemo. Kwa hiyo cheni kama ile, kikweli nimetizama zile comment, japo mimi si mtu wa kutizama comment. Watu wengi wamekoshwa na kile kitendo. Na mimi nishawahi kuwa mwalimu wa mashurati. Ni mchezo ambao unapendwa sana. Ni mchezo ambao watu wengi wanaupenda. Kwa hiyo watu wachache ambao wamepinga kidogo, si mambo yao, hawasisimuki. Na ni kawaida. Ni kawaida watu walivyo au walivyoumbwa hawezi wakawa na mtizamo mmoja. Lazima kuna kundi A na kuna kundi B.
Sheikh,
Haya ndio maisha.
umewezaje pale kuicontrol hali ulikuwa umevaa, naweza kusema hukuvaa mavazi ya mazoezi, hukuvaa mavazi ya Kichina. Ulikuwa niseme umevaa mavazi ya Kiislamu. Nikisema hivyo watu wasije wakanikoti pia vibaya. Kwa maana ulikuwa umevaa kanzu na kwa kifupi ulikuwa umevaa kanzu. Lakini jinsi ulivyokuwa unakwenda nayo ile mpaka sisi waandishi tukawa tunaogopa Sheikh.
Ile kwa kweli ilivyo wala haihitaji mavazi, na hasa ukiwa ushaijua, na si ni silaha ile. Sasa kama ni silaha ili kugadi kuhami, umetokewa na kutokea huna yale mavazi ya Kichina, itakuwaje? Kwa hiyo itakuwa ni silaha haina malengo, inahitaji location. Kwa hiyo ile haihitaji kujiandaa wala haihitaji mavazi, vyovyote ulivyo inakubaliana navyo.
Kwa kumalizia Sheikh, unataka kusema ukiwa kwenye safari zako za kawaida cheni zile unakuwa nazo?
Kwa kawaida kila gari yangu ninayotembea nayo lazima niwe nayo ndani. Japo wenyewe anasema na hapa ipo, lakini tusiingie huko. Sawa eh? Lakini kihakika bwana, mazingira si mazuri. Mazingira si mazuri. Ni sunna mtu kuwa na kidogo silaha ya kujihami, kwa sababu saa nyingine hata kiserikali kuna linki, kama umefungua kampuni au umejaliwa uwezo kidogo, unakuta unaanza kujisecurity kidogo kidogo, kujigadi, utaanza kuweka mlinzi, utaanza kuweka mbwa, utaanza kuweka sengenge za umeme shoti, mwisho utaenda kuapply bastora, na hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kila mmoja anajigadi vile ambavyo anaweza, lakini vile ambavyo sheria inakubaliana navyo. Asante sana.
Bwana, kama ambavyo umesikia kauli ya Sheikh mwenyewe jinsi ambavyo ule mchezo anavyoupenda na vile ambavyo ameweza kuzungumza kupitia Othman Michael Online TV. Yeye mwenyewe upo ndani ya damu yake, ndio maana ameweza kuongea hivi na amewashangaa wale ambao labda walipokea vibaya kile ambacho yeye alikuwa anakifanya. Heri tunamalizia baadhi ya watu ambao walikuwa wamezungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii, lakini umekiona kile ambacho amekifanya. Kwa kumalizia, labda na nini unazungumza?
Mimi nachozungumza kwamba kwanza watu Wasichukulie taharuki kubwa sana wakiona shekhe anafanya kitu kama kile, kwa sababu hawajawahi kusikia labda shekhe amempiga mtu, shekhe amepigana, amefanya hivi kwa sababu tu ya kile ambacho anachokiweza. Hapana, shekhe anafanya vile kwa sababu ya kwanza kuimarisha afya. Unajua michezo pia ni kuimarisha afya, sio kwamba ndio shekhe muda wote unavaa kanzu, muda wote umevaa makoti, basi wewe ndio shekhe, shekhe, shekhe. Hapana, hatuwezi jua. Kuna mashehe zetu wengine pia tunawafahamu nao wana michezo yao, wengine wanacheza karate, wengine wanacheza, kila mtu ana michezo yake, ila wengine tu hawajataka kuweka bayana kwamba mimi nacheza hivi, nacheza hivi, nacheza hivi. Lakini mashehe, hichi ndio kitu ambacho tumeambiwa tubadilike, tuache mazoea. Yale mazoea ambayo watu wamezoea kwamba shekhe anatakiwa avae joho, shekhe anatakiwa atulie tu akae. Hapana, shekhe anatakiwa akae kwenye gari yake, aendeshe gari, afanye hivi. Lakini kuna mengine pia anatakiwa ayafanye ambayo shekhe kaamua kuyatoa kwamba mimi nafanya na hichi, mimi nacheza na michezo hii. Kwa hiyo watu ambao wamechukulia taharuki, wamechukulia vibaya, unaona, tunawaomba na tunawasihi tu kwamba kile sio kitu kibaya.
Kile sio kitu kibaya. Ndivyo ambavyo mwenzangu anamalizia hapa. Heri Mpingashare, mtoto wa mantilie, mboga saba zote za majani. Endelea kuangalia Othman Michael Online TV. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto. Nyuma ya kamera yuko Faiz, baba wa wanne. Tuko pamoja hapa kuleta jambo lilo jema zaidi. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Wabillahi tawfiq.